Najisikia vizuri, najisikia vizuri kwa maana ya tukio hili la kihistoria linawatoa watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na jambo hili halijirudii tena. Kwa hivyo ni jambo kubwa, na mimi nashukuru Mungu nimekuwa shahidi wa kuyaona haya yanayotendeka sasa.
Unaweza kuwapa ujumbe gani wachungaji ambao leo wameanza kazi rasmi ya kuwa kwenda kuhudumu kwenye makanisa sehemu tofauti tofauti?
Kwanza nasema kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake, na wao wameitwa kwa wakati, na kama wameitwa kwa wakati, ni muhimu ujue wakati ulioitwa ni wa aina gani, na unachotakiwa ni kuukabili huo wakati na kuyakabili mazingira ya wakati huo. Nachotaka kusema ni kwamba huduma aliyoingia sasa ni huduma nzuri sana. Sisi tangu tumeanza kumtumikia Mungu hatujajuta mpaka leo. Mimi sasa ni mwaka 17 bado namtumikia Mungu kama mchungaji. Nasikia vizuri, nasikia raha. Ni kazi ya kuja, kwa sababu hii kazi sio ya kwetu, ni kazi ya wito. Kwa hivyo, na kwa sababu ni kazi ya wito, yeye aliyetuita yeye mwenyewe anagharamia kila kitu, anafariji yeye mwenyewe, anatia moyo mwenyewe. Magumu yapo, na hata katika hali ya kawaida magumu yapo, kila kitu kina magumu yake, lakini kwa Mungu magumu mara zote Mungu yafanya kwa mepesi. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye wito huu na huduma hizi, na Mungu awape kibali. Mimi nawaombea wafanikiwe kwa kiwango kikubwa. Mahali sisi tupo, natamani wao waende kwa kasi kubwa, kwa sababu wao wamejifunza mengi kutoka kwetu na mengine wanao ya kwao ya ziada. Sasa wanapochanganya walioyachukua kwetu na ambayo Mungu amewapa, watafanikiwa kwa kasi kubwa sana.
Nilikuwa na mchungaji Steven Mwamuzi.
Ndio maombi yangu na niko Mabibo Hostel Dar es Salaam, kituo cha uumbaji.
Anapatikana wapi? Asante. Nilikuwa na mchungaji Mwamuzi, anapatikana Mabibo Hostel. Bye bye.
Barikiwe sana. Amen. Asante sana. Asante.